Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Diamond Platnumz, Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya story ambayo ameiandika Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja akazungumza kile ambacho Diamond Platnumz alimwahidi Rick Ross. Mazungumzo ya Diamond Platnumz na Rick Ross yalikuwa kama hivi. Rick Ross alidai ya kwamba akifika Tanzania anatamani aende klabu akiwa ameambatana na Diamond Platnumz wakaenjoy na kucelebrate kweli kweli. Lakini Diamond Platnumz yeye alimwahidi ya kwamba akifika tu Bongo atamtafutia mke wa Kitanzania, atamtafutia mpisi moja kali sana ya kibongo ili aenjoy nayo. Lakini sasa Kalima Story baada tu ya kupata mazungumzo hayo ya Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross, alikuja yakatia neno lake akidai ya kwamba mara pap usikute yule mke aliyetafutiwa na Diamond ni Hamisa Mobetto. Usikute Diamond Platnumz mke ambaye anamtafutia Rick Ross ni Hamisa Mobetto. Akaweka emoji za kucheka. Utakuwa ni uzalendo wa hali ya juu sana kaufanya Diamond Platnumz. Huo utakuwa ni uzalendo wa hali ya juu sana ameufanya Diamond Platnumz ili familia yake iishi vyema. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Naambiwa kwamba usikute Diamond Platnumz amemwandaa Hamisa ili aje awe mke wa Rick Ross ili familia yake iishi vyema. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Kalima Story baada tu ya kugundua kwamba Diamond Platnumz alimwahidi Rick Ross, ukiwasili Tanzania mimi nitakutafutia mchumba ili uenjoy naye kweli kweli. Sasa mashabiki na wao wakaandika maoni yao, wakitoa maoni yao wakidai ya kwamba kama huyu hapa Richie Forever, I love you Hamisa Mobetto, akaweka emoji za makopakopa akamtagi Richie Forever. Naambiwa kwamba Rick Ross anampenda sana Hamisa Mobetto. Rick Ross anampenda kinoma noma Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mara pap anachaguliwa Nifa, kudadeki lazima atatumia Kojic soap, akaweka emoji za kucheka. Mara pap amechaguliwa mrembo Nifa, lakini hamna warembo Tanzania mpaka achaguliwe Hamisa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba hauko serious Kalima Story, Kajala kafata nini hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona huyo mtoto hapa alikuwa anazungumziwa mtoto. Lakini huyu akaja akasema Gigy Money ndo watawezana. Oh, Gigy Money na Rick Ross unaambiwa ndo watawezana. Gigy wa Mane na Rick Ross ndo watawezana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa waliwahi kuwa wapenzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz atamwandaa Hamisa Mobetto. Mbona itakuwa ni kituko hiki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora mwandalie Pushkwini. Lakini kwa nini dada yake tajiri? Kwani dada yake tajiri kama yupo hamtaki? Oh, kwani dada yake tajiri kama yupo hamtaki? Akaweka emoji za kucheka. Dada yake tajiri kama yupo hamtaki? Waliosoma Cuba hiyo ndo wataielewa. Mdau huyu alikuwa amemaanisha nini? Dada yake tajiri, pigia neno mstari, dada yake tajiri kama yupo. Lakini huyu hapo akaja akasema kwamba mbona bomba tu, kwani akimchagua shida ni nini? Mbona kawaida tu, kwani akimchagua shida iko wapi? Shida hakuna kabisa. Mambo ni bie, mambo ni hivi. Hata achaguliwe Hamisa Mobetto, achaguliwe nani, mambo yako fresh.
Lakini huyu hapa akaja akasema mbona hiyo ndo itakuwa nzuri sana, hiyo itakuwa bomba. Mwandika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.